Leo sitaongea mingi, nataka niongee na kuna memba fulani hapa, kuna memba fulani hapa amesema hatuna kazi. Kuna memba amesema hatuna kazi, ati tumekuja hapa sababu hatuna mahali pa kuenda. Mimi nimetoka site, nimekaa hapa. Huyo memba ako wapi? Kwanza nimpatie kidogo akule hapa. Yafaa tuheshimu huyo memba, aheshimu members hapa kwa bunge, sawa sawa. Huwezi kuja hapa useme ati sisi hatuna kazi. Akasema sijui ng'ombe imefanya nini, Raila ameleta shida na ng'ombe, sijui Ruto ameleta shida na ng'ombe. Yeye niko sure hata hana ng'ombe. Nimemuona hapa, nimekuwa around for some time. Hana hata kuku. Afadhali Nuru Okanga kuna posho mill. Shenzi sana. Mwingine hapa, hapana, wacha ni counter attack. Imeniuma sana, nilikaa pale. Kuna jamaa moja amekuja hapa, nimesahau jina yake, amesema oh, sasa Raila hajui kitu anafanya, sisi hatujielewi, sijui
Yuko kwa mada.
Aenda achanjiwe. Kuna jamaa amesema Raila ako Addis Ababa, sio? Raila anataka pate AU na kupata AU kwake itasaidia sisi pia wa Kenya, sio? Ukisema Raila asipate AU arudi ang'ang'ane na Wakikuyu hapa, na nyinyi watu wa mlima, mbona hamutaki Raila apate presidency? Mko na shida. AU mko na shida. Mnataka Raila kuwa MP?
Ashakuwa MP.
Mnataka kuwa MP? Hawezi kuwa MP tena, sio? Mnataka Raila kuwa MCA?
Governor.
Afadhali tuko na huyu jamani senator wa, si ndio? Kwani huyu jamaa kura, wachaneni na Raila. Na anapiga kelele hapa na yeye hata apigi kura AU. Vile Mosha amesema tu support baba, tuongee na Ruto vizuri.
Ruto tumtembelee.
Ruto apigie Raila kura, na hiyo si maneno ya kubembeleza, hiyo ni lazima. Na Raila akianguka, Raila akianguka, Raila akianguka,
Ako na shida. Akianguka. Imeingia.
Haki yeye ndio tunamchanja huyo Ruto. Asante.
Thank you very much. For the purposes of some committee meetings, we are handing over Mr. Mheshimiwa, come and take over as a speaker. District. Yes, thank you. So follow instructions. Okay, as I go, nyinyi yote wenye wanataka order bwana, mtaambia mtu speaker baadaye. Let me make announcement. Mnakumbushwa ya kwamba wenye wanataka kujoin hiyo welfare ya kusaidiana hapa, muone bwana Ken hapa. Kama hujui Ken Nywele Sauce, uliza mtu hapo nyuma ajue Nywele Sauce ni nani. Matangazo ya mwisho, Saturday na Sunday tutakuwa na dogodogo hapa, it will be football affairs, na ukuje na pesa yako kidogo kidogo tusaidiane ili au football iendelee. By January tarehe 18 ligi yetu itakuwa inaanza, so the early the better. Thank you very much.
Haya, asante sana bwana Sam CJ. So kila mtu.